Na msikilizaji, kwa sasa utasikia Zelensky kumfuta kazi mwendesha mashtaka mkuu wa shirika la ujasusi la taifa lake kutokana na mrundikano wa kesi za uhaini. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imethibitisha kwamba iko tayari kuzungumza na waasi wa M23, na Baraza la Habari Tanzania MCT limetoa ripoti mpya ya hali ya vyombo vya habari vya Tanzania kwa mwaka 2020 na mwaka 2021. Moja kwa moja msikilizaji, tunaanzia na mzozo ama vita vya Ukraine ambapo Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amemfuta kazi mwendesha mashtaka mkuu wa shirika la ujasusi la nchi hiyo akiwalaumu kwa kile alichokisema ni idadi kubwa sana ya kesi ya uhaini za maafisa wa usalama wa Ukraine wanaoshirikiana na Urusi wakati huu wa vita vinavyoendelea nchini humo. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Akizungumza kwenye hotuba yake ya taifa usiku wa kuamkia leo, Zelensky amesema anamfuta kazi mwendesha mashtaka mkuu Irina Venediktova na mkuu wa usalama wa taifa Ivan Bakanov, kwani kumekuwa na kiwango kikubwa kabisa cha kesi za uhaini miongoni mwa maafisa wa usalama wa Ukraine. Venediktova alikuwa anaongoza uchunguzi wa Ukraine juu ya tuhuma za matendo ya uhalifu wa kivita uliotendwa na majeshi ya Urusi katika mji wa Bucha ulio kando kidogo ya mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Katika hali iliyowashangaza na kuwafadhaisha wengi wakati nchi ikiwa katika mapambano makali dhidi ya Urusi, Zelensky ameliambia taifa kwamba ameamua kuwavua majukumu yao wawili hao kwa maslahi ya usalama wa nchi.
Станом на сьогодні зареєстровано
Kufikia hivi leo kuna kesi 651 za uhalifu zimeshafunguliwa zinazohusiana na uhaini dhidi ya nchi na shughuli za usaliti zinazofanywa na waajiriwa wa ofisi ya mwendesha mashtaka, taasisi za uchunguzi majimboni na vyombo vingine vya dola. Kwenye kesi 198 katika hizo, watu wanaohusika walitajwa kwa shutuma.
повідомлено про підозру.
Zelensky ameongeza kuwa kuna kesi nyingine 60 ambako maafisa wa usalama wamesalia kwenye majimbo yaliyotwaliwa na Urusi na ambako wanashirikiana Urusi dhidi ya Ukraine. Kiongozi huyo amesema idadi kubwa kama hiyo ya makosa ya uhalifu dhidi ya misingi ya usalama wa taifa na kwamba mashirikiano yaliyoanzishwa baina ya maafisa hao wa vyombo vya usalama wa Ukraine na shirika la ujasusi la Urusi yanazua maswali makubwa dhidi ya wakuu wa vyombo hivyo ambayo lazima wayajibu. Hayo yakijiri, mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell ameonya kwamba hatua za Urusi kuendelea kuzuia huduma za usafirishaji katika bandari za Ukraine inatishia kupelekea vifo vya milioni ya watu kwa njaa ulimwenguni na hivyo lazima zikomeshwe mara moja. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Brussels hivi leo, Borrell amesema, na hapa namnukuu, "Ni suala la kufa na kupona kwa wanadamu wengi ulimwenguni, na Urusi lazima iondoe mzingiro wake dhidi ya bandari hizo na kuruhusu ngano ya Ukraine kusafirishwa." Mwisho wa kumnukuu. Wapatanishi kutoka Urusi na Ukraine wanatazamiwa kukutana na wajumbe wa Umoja wa Mataifa na Uturuki kesho kutwa Jumatano kuzungumzia uwezekano wa kukomeshwa mzingiro huo wa miezi 5 kwenye bandari za Ukraine. Tangu Urusi kuivamia Ukraine mwezi Februari, imetoa baadhi ya bandari za Bahari Nyeusi na kuziharibu nyingine kwa mabomo, ikiwemo bandari kuu ya ngano ya mji wa Odessa.
Ni mjumuisho ulioandaliwa na Mohamed Khelef. Rais wa mpito wa Sri Lanka Ranil Wickremesinghe ametangaza hali ya dharura nchini humo hii leo katikati mwa mkwamo wa kisiasa, wakati taifa hilo la kusini mwa Asia likijaribu kuteua uongozi mpya baada ya rais aliyekuwa madarakani kuondolewa na waandamanaji waliokasirishwa na anguko la kiuchumi la taifa hilo. Silvia Mwehozi na taarifa zaidi.
Wickremesinghe ametangaza hali ya dharura akisema ilikuwa ni muhimu kwa maslahi ya usalama wa umma kurejesha utulivu na huduma muhimu kwa maisha ya jamii. Tangazo la hali ya dharura limetolewa wakati chama cha wanafunzi wa vyuo vikuu kikiitisha mgomo mkubwa Jumanne, siku ambayo bunge litaitisha kura ya kuchagua rais. Kura hiyo miongoni mwa wabunge 225 imepangwa kufanyika siku ya Jumatano. Wabunge waliokutana siku ya Jumamosi walianza mchakato wa kumchagua kiongozi mpya kuliongoza taifa hilo. Kaimu Rais Wickremesinghe pia ameliagiza jeshi la polisi kufuatilia mitandao ya kijamii baada ya ujumbe kadhaa kusambazwa katika mitandao kwamba wabunge watakaokiuka matakwa ya waandamanaji watazuiwa kurejea nyumbani kwao.
සාමකාමී අරගලය කිරීමේ අයිතිය
Hatua za haraka pia zitachukuliwa kulinda sheria na utulivu wa nchi. Ninakiri kwa 100% juu ya haki ya kuandamana kwa amani, Lakini baadhi ya makundi yamekuwa yakijaribu kujihusisha na hujuma. Pia kumekuwa na ripoti kwamba baadhi ya makundi mengine yanaweza kufanya majaribio ya kushinikiza wabunge katika mchakato wa kuchagua rais mpya.
ඔවුන්ට පූර්ණ ආරක්ෂාව සලකනවා.
Wickremesinghe aliapishwa rasmi kuwa kaimu rais siku ya Ijumaa na bado pia ni waziri mkuu wa nchi. Kiongozi huyo ni miongoni mwa wagombea wawili wanaoongoza kuchukua wadhifa huo wa uraisi. Hadi sasa wapo wagombea wanne. Hata hivyo, waandamanaji wamekuwa wakipiga kampeni ya kumpinga Wickremesinghe wakidai kwamba ni mshirika wa karibu wa rais aliyejiuzulu Gotabaya Rajapaksa na kisha kukimbia nchi. Ulinzi katika eneo la bunge umeimarishwa. Hali ya dharura iliyotangazwa na Wickremesinghe inahusisha sehemu ya sheria za usalama wa taifa na kumruhusu kiongozi huyo kutunga kanuni kwa maslahi ya usalama wa umma, kurejesha hali ya utulivu, kukabiliana na uasi na ghasia za kiraia au kwa ajili ya matengenezo ya vifaa muhimu. Chini ya kanuni za hali ya dharura, Wickremesinghe anaweza kutoa amri ya kukamatwa, kumiliki mali yoyote na kukagua maeneo yoyote. Vilevile anayo mamlaka ya kubadili au kusimamisha sheria yoyote. Hadi kufikia jana Jumapili, vuguvugu la maandamano lilikuwa limefikia siku ya 100. Maandamano yamepungua kwa kiasi kikubwa tangu Rajapaksa akimbie nchi na kujiuzuru, lakini baadhi ya watu karibu 500 wameendelea kukalia sehemu ya majengo ya ikulu ya rais baada ya kuyavamia.
DW tunavuma kwa kishindo.
Msikilizaji, Baraza la Habari la Tanzania MCT limetoa ripoti mpya ya hali ya vyombo vya habari Tanzania kwa mwaka 2020 na 21 iliyobainisha uminywaji wa vyombo vya habari nchini ulivyoathiri uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na matukio kadha ya uvunjwaji wa haki za binadamu. Florence Majani na ripoti hiyo.
Ikiwa ni takribani mwaka mmoja na miezi 9 tangu kufanyika kwa uchaguzi mkuu nchini Tanzania mnamo Oktoba 2020, Baraza la Habari Tanzania MCT limetoa ripoti yake ya mwaka iliyobainisha masuala kadhaa yakiwamo ya uvunjwaji wa haki za binadamu na namna sheria kandamizi za habari zilivyoathiri uchaguzi huo. Ripoti hiyo imebainisha uminywaji endelevu wa vyombo vya habari uliotokana na sheria ya huduma za habari pamoja na kukamatwa kwa wanahabari nchini na kufungiwa kwa baadhi ya vyombo vya habari. Akizungumzia ripoti hiyo, mkurugenzi mtendaji wa MCT Kajubi Mukajanga amesema.
Mapendekezo ya kwanza ni kwamba serikali zote mbili, ya Muungano na serikali ya Zanzibar, zianze mara moja mchakato wa kudurusu na kurekebisha sheria za habari, na mchakato huu uwe ambao utahusisha wadau, tunasema inclusive. Pendekezo la tatu ni kwamba Baraza la Habari Tanzania simame kidete katika kupambania ubora wa taaluma katika vyuo vyetu.
Mkurugenzi wa idara ya habari na maelezo na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amezungumzia ripoti hiyo hasa kwa upande wa sheria kandamizi na kusema.
Sasa hivi tayari tuko kwenye mchakato wa kupokea maoni ya wadau kuhusu sheria mbalimbali. Kwa hivyo mchakato huu utakapokamilika, tutakuwa tumeyasikiliza hayo maoni yao na tutajadiliana nao, tutakubaliana namna ya kwenda. Chochote kinaweza kutokea kwa sababu ndio maana ya kwenda kuzungumza. Tunazungumza ili wao waseme sehemu gani ambayo wanaiona haiko sawa, na serikali na yenyewe itazungumza kwa nini hiyo sehemu iko hivyo, na kwa pamoja tutakubaliana how to go about.
Kwa upande wake, mdau wa habari na mjumbe wa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF Neville Meena amesema ni kweli vyombo vya habari havikuwa na uhuru wa kuandika ukweli na hata kuwapa uhuru wananchi.
Tunapokwenda kwenye mabadiliko ya sheria kama ambavyo serikali imekuwa ikiahidi, mabadiliko ya sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 na sheria nyingine kama haki ya kupata taarifa, basi tufanyie marekebisho ambayo yatawezesha upatikanaji wa taarifa na waandishi wa habari kufanya kazi zao kwa weledi kwa manufaa ya umma.
Kadhalika, ripoti hiyo imetoa maoni kwa kuitaka serikali kufanyia kazi sheria kandamizi, lakini pia imewataka wanahabari kuendelea kuzingatia sheria za uandishi wa habari. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.